Tuko kwenye mwezi wa pili baada ya kumaliza mwezi wa kwanza kwa mwaka huu 2021. Mwezi wa kwanza ni mwezi ambao watu wengi wanaona kama ni mwezi fulani hivi mgumu, hasa ukizingatia kuwa mwezi wa 12 pale mwishoni mwa mwaka watu wanakula sana bata. Kwa hiyo wanasahau sana kusave ama kuweka akiba ambayo inaweza kawasaidia kwenye mwezi huu wa kwanza. So kwa watu ambao wana majukumu ya kulipa ada, kodi na vitu vingine kama hivyo, of course kwa sisi ambao tuna majukumu niseme tunaelewa ikitokea umepata changamoto kama hiyo, kama ukuweka akiba basi kidogo inakuwa inakuyumbisha ama inakupa tabu sana. Kwa hiyo mwezi wa kwanza umemalizika na tumeingia kwenye mwezi wa pili, mwezi wa malavidavi, mwezi wa mapenzi mazito. Huu ni mwezi ambao hata wasanii wanatumia sana nafasi zao kuandika ngoma nyingi za mapenzi, kwa sababu huu ni mwezi wa wapendanao, au vipi? Kwa hiyo watu wengi wanatumiana hizo ngoma kama dedication na vitu vingine kama hivyo. Na ukipita Instagram sasa hivi utaona the way ambavyo watu wana furahi kuingia kwenye mwezi huu wa mapenzi ama mwezi wa mahaba. Sasa nilikuwa napita kwenye peji ya VANESSA MDEE ambaye yeye ameweka picha hii akiwa na mchumba wake ROTIMI, picha ambayo inaonyesha akiwa anapiga na busu kidogo, alafu ameshika maua ya rose, and then kwenye caption akaandika "We celebrate love every day, happy February." So anachokimaanisha hapa ni kwamba wao wanayasherehekea mapenzi kila siku, sio tu mwezi wa pili. Wameingia kwenye mwezi huu lakini wao mapenzi wanayasherehekea kila siku. Unafahamu VANESSA MDEE amevishwa pete na sasa hivi sio tu ni mpenzi wa ROTIMI ila ni mchumba wa ROTIMI. Mwaka jana ulikuwa ni mwaka mzuri sana kwake, umeisha vizuri kwa hatua hii kubwa kabisa ya kuwa engaged ama kuvishwa pete. So yeye na ROTIMI wanasema wanasherehekea mapenzi kila siku. Kwa sisi ambao tuko single, nadhani kama anatufanya tuone wivu fulani hivi ama
Yeah, kama tunaona wivu inabidi tujipange na sisi kuelekea huko kwa sababu ni muda mrefu sana. Yeah, muda mrefu, lakini usiniige mimi ndugu yangu. Unajua hii zone niachie mwenyewe kwenye huu kurasa, mimi nishazoea. Unajua ya maisha haya sometimes tumesha yazoea. Lakini kubwa kabisa ni niwapongeze Vanessa na ROTIMI. Unajua kazi ngumu kwenye mahusiano au kwenye mapenzi ni kwamba yaani kuwa na upendo ule ule kila siku usiopungua. Yaani kila siku yale mapenzi ni yale yale, yanazidi kuongezeka. Ni ngumu sana. Wengi mwanzoni mwa mahusiano nakuta wanapendana sana, mapenzi yanakuwa mazito, lakini siku zikisogea mbele mapenzi yanapungua. Kwa hiyo mimi kiukweli napenda sana kuona kwa Vanessa na ROTIMI kwa sababu mwanzoni watu wengi sana walikuwa wanazungumza kwamba wataachana tu, umeona zile. Walishazoea kwamba mahusiano ya mastaa wengi hayadumu. Wakaamini kabisa kwa Vanessa na ROTIMI yanaweza kuvunjika, lakini imekuwa tofauti, na wanakuambia wao kila siku wanapendana. Kwa sababu najua mwezi huu kuna wengi wataanza kusema oh, tunapendana sio nini, lakini sawa ni mwezi wa wapendanao, lakini inabidi mapenzi yawepo kila siku. Kwa hiyo nafikiri mwezi mzuri sana kwa wale ambao wapo kwenye mahusiano, wapenzi, wachumba, mke na mume, lakini pia hata kwa ndugu, iwe ni kaka, baba, shangazi, mjomba, mapenzi yawe tele, mapenzi kedekede, au sio bwana? Single boy mwenzangu, single boy.
Sawa. So kwa wewe ambaye umeingia kwenye mwezi huu na upo kwenye mahusiano, tutapenda pia ushare na sisi hapo mwezi huu umepanga kumfanyia nini mpenzi wako. Lakini tuwape shout out sana ROTIMI na VANESSA MDEE kwa kuendelea kuonyeshana mapenzi haya. Tangu tumewasikia ama tumefahamu umeingia kwenye mahusiano, tunajua pengine wanagombana sana huko ndani, lakini haijawahi kuwa inatokea huko kwenye social media, watu wanajua na vitu vingine kama hivyo. So hii inaonyesha kwamba mapenzi yao yamekuwa imara, na ndio maana Vanessa anasema kwamba yeye na ROTIMI mapenzi wanayasherehekea kila siku, sio tu mwezi huu wa pili, au sio? Share kwenye sehemu ya comments hapo mtazamo wako, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.